Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Yohana William wa kanisa la Neno la Unabii hapa Iringa mjini. Eneo linaitwa Zizi, mtaa wa Njia Panda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na matendo yake makuu. Nimekuja kusema na wanadamu wenzangu. Mungu amenipa kazi ya kuhubiri neno lake. Ninatangaza neno lake, lakini amenipa hatua ya kulitangaza neno hili katika mitaa na miji. Wakati naendelea kutangaza neno hili, ninatumia vyombo vya kukodi, yaani usafiri. Ninakodi usafiri kwa ajili ya kuchukulia spika na vifaa kwa ajili ya kuhubiria. Sasa nimeendelea na kazi hiyo, lakini usiku wa kuamkia leo Bwana Yesu alinifuata, akaanza kuwa ananionyesha maeneo ambayo sijafika, ni miji ya mbali, vijijini huko ndani. Kwa namna alivyokuwa ananielekeza, nilikuwa ninaona nina gari ambalo linafika huko, mfano wa Land Cruiser ambayo ina 4 wheel, kwa sababu nilikuwa naonyesha maeneo ambayo hayafikiki kirahisi kama Kilolo huko na maeneo mengine ambako kuna barabara mbovu. Lakini wale watu wa maeneo hayo ambao nilikuwa naonyeshwa watu walio na njaa kubwa, wana ukame mkubwa wa kuhitaji neno. Nikawa naongea nao, yani wanaonyesha wana mwitikio kuliko hata mahali ninapofanyia kazi. Sasa kwenye maelekezo na maagizo katika yale aliyokuwa amenionyesha, akaniambia ni urekodi ujumbe huu, niwaambie watu wote hapa, mimi sina gari ya kupeleka injili huko, ila Bwana Yesu ameniagiza nitoe tangazo hili kwamba ukiwa na utayari, ninahitaji gari hilo niweze kupeleka injili vijijini, ili na wao Mungu awaponye, awaokoe. Lakini injili niliyopewa mimi, nimepewa injili ya siku za mwisho, na ni injili ambayo inawakusanya wateule wote duniani ili wapate kujiandaa na unyakuo. Kwa hiyo wewe uliye mdau wa injili ya Yesu Kristo, popote ulipo, ujumbe huu unapokufikia, una uwezo wa kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Una gari, tunaweza tukawasiliana, lenye uwezo wa kufika sehemu zenye barabara zenye usumbufu, ambako magari mengine hayawezi kufika, yasiyo na 4 wheel. Gari yenye 4 wheel, kuanzia pickup yenye 4 wheel, kama vile pickup za Land Cruiser zile zina uwezo sana, au 110 na zile zina uwezo sana. Kwa hiyo nakuomba, kwa sababu hiyo kazi ni kubwa na agizo hili ni la Bwana Yesu kwa yoyote ulioko Tanzania, nje ya Tanzania, lakini unao utayari wa kutoa na kututia nguvu za kuendelea kuifanya kazi hiyo, kwa sababu ameniambia siwezi kufanya peke yangu. Kwa hiyo wewe ambayo unavyo hivyo vitu vya kutusaidia tufanye kazi hiyo, mimi utayari ninao, na tayari hivi sasa ninahubiri, lakini siwezi kwenda na toyo au na gari lisilo na uwezo huko likakwamia huko huko, haiwezekani. Lazima niwe na chombo chenye uwezo ambacho kitatupeleka. Tutakuwa na baadhi ya wenzangu, Tutaenda lakini tutarudi ili tufanye kazi ya Mungu kwa uzuri. Kwa hiyo nilitaka nikutajie namba za mawasiliano. Namba ya simu ya mawasiliano ya kwanza ni Voda 0768 51 55 93. Namba ya pili ni Tigo 0652 015 593. Hizo namba zote jina langu naitwa Yohana William Mwamuyenzi. Zote mbili ni jina langu. Kwa hiyo nakukaribisha popote ulipo. Karibu tuifanye kazi ya Mungu kwa utukufu wa Mungu. Na Mungu hawezi kukuacha. Unapotenda kazi yake, na yeye lazima ataangalia ya kwako. Lazima. Popote ulipo, hakuna kazi yenye baraka ya ajabu kama kazi ya kulitangaza neno la Mungu. Na hawezi kutangaza mtu mmoja peke yake, haiwezekani. Lazima wawepo wengine wanaosapoti. Lazima wawepo wengine wanaomtia nguvu muhubiri au mtangaza neno. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo Mungu akujalie uelewa na mguso ili upate kutenda kazi yake ambayo ni ya kweli na ni kamilifu. Mungu akubariki sana. Amen.